Mwambie maagano. Sema maagano. Sema covenant.
Covenant.
Haleluya.
Amen.
Nimeingia maombi naombea mzee wa. Haleluya. We.
We,
Sasa nitaamurisha utolewe nje kama hutatulia. Praise the Lord. Sema covenant.
Covenant.
Sema covenant. Sema covenant.
covenant.
Anytime unapoenda mbele za Bwana ukifanya maagano, for example, tuseme ulikuwa unaombea your husband.
Anytime. Covenant anytime.
Haleluya. Ulikuwa unaombea mume wako. So wakati ambapo unaenda kutoa sacrifice yako, ni kuelezea Mungu ya kwamba nimefanya maagano ya nini, mume wangu hataendelea kukunywa.
That
Hata ukienda, haleluya, ile maagano ndio itaachwa imesimama. Na maombi inaweza ikapingana naye, lakini hakuna kitu inaweza ikapingana na sacrifice. Wangapi wanajua hiyo?
Yes.
Bwana Yesu asifiwe. Hakuna kitu inaweza ikapigana na sacrifice, hakuna kitu inaweza ikapigana na sacrifice.
Sacrifice.
Shinukuta
Why? Hiyo ni madhabahu inapigana na madhabahu zingine. Amen. Na dunia hii yote huwa inatawaliwa na madhabahu. Hata wale watu waovu, kile kinawatawala ni nini? Ni madhabahu. Salimia mtu mwambie hata wale watu waovu. Mwambie hata wale waovu. Au mnajua kwa nini mnataka tuwataje? Wale mnaogopa.
You,
Wale mnaogopa.
I say,
Kile kimewasimamisha ni nini? Madhabahu. Hebu angalia mtu muulize, mwambie katika maisha yako usikae bila madhabahu. Hallelujah. Na the more unaenda kwa maombi, the more unatoa sacrifice zako, the more madhabahu yako inaendelea kuwa katika na nguvu katika maisha yako. Mtu aseme amen. Kuna watu wanaomba maombi, unakuta ni vita wanapigana, lakini ni kung'ang'ana.
Kung'ang'ana.
Salimia mtu mwambie kuna watu wanapigana maombi. Mwambie wanaomba, lakini ile maombi inageuka inakuwa ni kama vita, kwa sababu hakuna mahali popote, hakuna kitu ambacho umekanyaga. Haleluya. Hakuna kitu unaona Nakuru.
Hallelujah.
Bwana Yesu asifiwe. Mnajua hii kanisa itapanuka sana.
Ah,
Hii ni mega church. Na niliambia watu kila kitafaa.
James,
We James.
James,
We Dionisio.
she doesn't know why.
James sasa.
Mungu akupende kuliko wote.
Sawa, enda kulale.
Mungu akupende.
We James utulie ama uende huko ukalale sasa.
Achana mimi.
Umezidi, mwache akae. Lakini akiendelea
Jemo, Mungu akupende zaidi.
tulia hapo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Nimesema aje? Yaani wakati ambapo unaenda kuomba na unakuta ni kung'ang'ana. Haleluya. Unakuta ni kung'ang'ana. Mara nyingi unakuta unang'ang'ana. Ni kwa sababu yale madhabahu unapigana nayo ama ile misingi unapigana nayo iko na nguvu kukuliko. Bwana Yesu asifiwe. Na any time iko na nguvu kuliko, utakuta ni kung'ang'ana, unang'ang'ana. Ni kung'ang'ana, una struggle, una struggle, una struggle. Haleluya. Una struggle. Kuna mtu mlisikia akishuhudia hapa vile walikuwa wanapigana na bishop mmoja. Anasema walikuwa yeye wakiona huyu kuna vile ameanza kuachilia moto, anaachilia moto. Wanakimbia wanatoa sacrifice. Haleluya. Yes, wanatoa sacrifice. Ile sacrifice inawakinga. Haleluya.
Kwani
Inafanya nini? Inawakinga. Kwa sababu gani? In life kuna vitu mbili ni lazima uelewe. Na huwa hizi vitu haziwezi zika share ama zikaachana. Mtu aseme amen. Maombi na madhabahu. Madhabahu ukiangalia inakaa haina kazi kubwa. Sema amen. Lakini ndio huo unasimama hapo. Ili ukapate kwenda anga zile unaenda. Ukapate kwenda anga zile unaenda. Na kama hakuna madhabahu ambayo inakushughulikia kupitia dhabihu zako, huwa unapigana, unapigwa na unakaa ukirudishwa nyuma. Bwana Yesu asifiwe. Unakaa ukirudishwa, sema kurudishwa nyuma.
sana.
Umesikia Biblia inasema aje? Hebu rudia hiyo maandiko tena.
Mungu asifiwe sana.
Rudia hiyo maandiko tena.
Zaburi 50:5 nasema, nikusanyieni wacha Mungu wangu
Aha. Yes. Aha. Nikusanyieni Wacha Mungu wangu
Waliofanya agano nami.
waliofanya maagano. Sema maagano.
Maagano.
Yaani unakuta uko na maagano na Mungu wako. Haleluya. Kuna siku moja tulikuwa tunaombea maisani ya Bwana Yesu asifiwe.
Nikusanyieni
Huyu pepo ilisema aje?
sana,
Haleluya. Ilisema huyu hawezi akubali atoe pesa zake kwa madhabahu.
nikusanyieni
Huyu atuongee habari ya mwingine huyu. Ulisikia hiyo? Hawawezi wakakubali atoe pesa zake kwa Mungu. Maana akitoa atakuwa na nguvu ya kutajirika. Kwa hivyo wakati ambapo anapata pesa wanampatia nini?
zaidi zaidi.
Sababu. Uliza mtu, muulize, ukipata pesa sababu inakuanga ni mingi.
Mcheki vile ananifanya vibaya
Bwana Yesu asifiwe. Anapata nini? Sababu.
kwako,
Pesa ikiisha basi. Na hiyo mbinu hiyo, ama kwa nini wamfanye hivyo? Ili akaendelee kuwa their slave. Hebu sema kutoka leo, nimekataa kuwa mtumwa wa shetani.
Toka leo nimekataa kuwa mtumwa wa shetani, wa shetani.
Wa shetani. Hebu tukatalia hapo kwa agano. Hebu soma kitabu cha Matthew.
niko salama
Soma kitabu cha Matthew. Mathayo. Matthew.
salama.
Mathayo.
Mungu wangu
Mathayo. Mathayo chapter number 8.
Iko na macho
Kuanzia mstari wa 3. Hebu tusikie Yesu anasemaje. Tusikie Yesu anasemaje.
Mathayo 8 kuanzia 3.
wala
Yesu akanyosha mkono
Yesu akanyosha mkono akamgusa akasema,
akamgusa, akasema, nataka nitakase,
we,
Nataka takasika,
nitakasike.
nataka takasika.
takasika.
Na mara ukoma wake ukatakasika. Yesu akamwambia,
Yesu akamwambia,
angalia, usimwambie mtu,
angalia, usimwambie mtu. Salimia mtu, mwambie stori za kushuhudia watu mambo yako, na hakuna mahali umekanyanga, mwambie acha.
Na hakuna mahali umekanyaga. Wacha.
Niliambia watu hata ukiona mtoto amepita shule, wale watoto by the way wanapatanga ma A. Kenya hii wanakuanga wapi? Mnawaonanga wapi? Sinawauliza.
Wanaharibiwa.
Wale watoto hata wanabebangwa, hata kama ni primary hapo wanamaliza mwisho, mnawaonanga wapi? Mnawasikia?
Hatujawahi wasikia tena.
Kwa nini?
Yale macho ya Wakenya wote wameangalia ile pride na wamaliza.
Bwana Yesu asifiwe. Hata Mungu akubariki na gari, wacha kwenda kutembea kwa barabara hapo ukionyesha. Kabla hujatokea hapo, enda kwa madhabahu, fanya maagano na Mungu ya kwamba hii ni yangu.
Amen.
Sasa hata wakati inataka kupigwa, madhabahu inasema hii ni yako, maana kuna maagano huko.
Uko
Yesu akawaambia, angalia, usiambie mtu yoyote, nataka pona, nataka pona,
yeyote. Pona.
Takasika.
nataka pona.
Pona.
Aya, akapona. Akamwambia, tazama, usiangalie mtu, usiambie mtu,
usiambie mtu, ila enda zako,
usimwambie mtu. Kwani Yesu anaogopa? Yesu anaogopa? Kwa nini anamwambia usimwambie mtu? Maana hakuna kitu inashuhudia umepona. Akamwambia usiambie mtu, usiambie mtu.
ila enda zako
Ila enenda zako, enda zako,
enda zako
ukajionyeshe kwa kuhani,
ukajionyeshe kwa kuhani,
ukajionyeshe
ukaitwe sadaka
ukajionyeshe kwa kuhani, ukaitoe sadaka.
kama alivyoamuru Musa, iwe ushuhuda kwao.
ushuhuda.
Sema iwe ushuhuda.
Hiyo ushuhuda, ushuhuda, ushuhuda.
Iwe nini? Iwe nini? Kwa hivyo any time unapoenda katika maombi, haleluya, unapoenda katika,
Amen. Maombi,
unapoenda katika, hebu wacheni hapa studio, wacheni macho yenu msiende huko, haleluya, na mawazo yenu.
maombi.
Mapenzi ya Mungu ni mapenzi,
Unapoenenda katika maombi, haleluya, ama chochote unachofanya, huwa naambia watu hata kwa harusi, hata ukifanya wedding, haleluya, usiende ukaanza tu kusema ati nimefanya.
ni mapenzi. Niko salama.
Harusi, ai, nimeolewa, nimeoa. Siku hizi naona hata mtu nakuta anachukua picha, anapiga kamtoto kaniomboni, anatupa huko kwa mitandao, hata akiwa mjamzito anaweka.
Nimeolewa, sijui nimeoa. Bure kabisa. Niko salama.
Na kuna mtu mwingine anajulikana Kenya hii, aliweka akiwa mjamzito, mimba ilitoka. Haleluya. Ako famous, lakini sitawaambia ni nani.
Amen.
Aliweka akiwa mjamzito, akaweka kwa mitandao, ilienda. Amen. Unajua hii dunia kuna watu ambao wanaitwa akina yule jamaa alikuwa analaani nani?
Akina.
Balaamu. Haleluya. Balaamu wako. Akiangalia hivi aseme utaendelea, kitu inaenda. Na huna maagano yoyote. Praise the Lord. Kuna kitu nataka niwaambie kitu kimoja. Bwana Yesu asifiwe. Na unipate unielewe. Mimi nakufundisha tu ili ukapate kujua, ili ukapate kupenya kimaombi. Amen.